Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba, hata shukurani zangu kwako. Hey.
Kwa hiyo tuliona na sisi kwa nafasi yetu tuje kushirikiana nyie, hasa wakati huu wa sikukuu, na sisi tushiriki na sisi pamoja na nyie, hasa katika kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kile ambacho Mungu ametujalia kama redio, lakini pia ili tuweze kuzichota zile baraka zenu ambazo weza mkatuombea kwa namna nyingine. Ngoja kwa pamoja kama redio tukaone wazee wetu. Unajua sisi ni wajukuu kama ulivyosema, na tunajua hatuwezi tukakamilisha matatizo yote kwamba tuweze kuyatatua yote, lakini kwa kile kidogo tukaona hiki kidogo, hebu ngoja tushirikiane na wazee. Kwa hiyo tunaomba mkipokee.
Asante.
Kila mmoja akipata kidogo kidogo, kwa wale ambao tumewalenga, basi najua na sisi Mungu atatutazama kwa hapo, lakini mtaendelea kutuombea ili wakati mwingine Mungu atusaidie tuweze kutatua matatizo mengine ambayo yanawasibu kama wazee wetu.
Asante sana. Mwenzangu alikuwa kata ya Itiji, mimi kata ya Majengo. Kwa hiyo tuna kata mbili tu. Asante. Tuna kata
mbili
kwa sababu hatuna uwezo kuchukua kata zote, na tunaitwa Tumaini la Wazee, kata ya Majengo na Itiji. Full stop. Huyu kwenda na kuongeza kata zingine is not true. Sio kweli. Sio.
Ndoa zinafungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Hey. Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu.